Wakenya walijumuika makanisani kwa ibada ya Krismasi huku makanisa yakionekana kufuata kwa makini kanuni za kuzuia maambukizi ya COVID-19. Haya ni huku taswira ikiwa tofauti na miaka ya awali katika kanisa la St. Peter's Basilica. Ukumbi wa kanisa hilo ulikuwa pweke huku kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis akiongoza misa iliyohudhuriwa na wachache tu. Elphas Lagat na taarifa hiyo.
Maadhimisho ya sikukuu ya Krismasi yaling'oa nanga asubuhi na mapema, Wakenya wakiandamana moja kwa moja hadi maeneo ya ibada kwa maombi ya Krismasi, makanisa yakionekana kuwa na mapambo. Viongozi wa makanisa wakituma salamu za heri kote nchini kuwataka Wakenya kuzingatia ujirani mwema wakati wa Krismasi.
For unto you is born this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord. So Christ coming, with him came joy and happiness. And this joy and happiness, where did the Lord decide to break into a world through where? Through a family that had not been known before, a humble family, carpenters.
Kwa mara ya kwanza katika maadhimisho ya Krismasi, waumini walivalia maski na kutakiwa kutumia vieuzi pamoja na kuosha mikono kabla ya kuingia maeneo ya ibada. Janga la korona limebadili utaratibu wa sherehe za Krismasi.
Jesus came into the world not from a very good homely setup, not from Pumwani maternity where we normally record the number of children highest born in this city, or any other hospital, but in a manger, because there was no room for Mother Mary to deliver this child. In the most lowly places, Jesus was born. Who did
Katika kanisa la St. Peter's Basilica huko Vatican, halaiki inayohudhuria misa hiyo haikuwepo, huku Papa Francis akitoa hotuba yake ndani ya kanisa. Waliohudhuria walikuwa maaskofu na wahudumu wa kanisa. Papa Francis akiwataka waumini kulinda usalama wao kwa kujikinga na janga la korona. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.